Naam, ni wakati mzuri sana tunakutana katika kipindi cha TFF TV uweze kufahamu yaliyo mengi sana ambayo yapo katika kipindi hiki. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, karibu sana. Naam, kwenye TFF TV ndiko ambako unapata mambo mengi ambayo ni exclusive ya kipekee ambayo yanapatikana ndani ya mpira wa miguu, mwendelezo pamoja na masuala mengine mbalimbali. Leo tupo na kocha wa timu ya taifa, Taifa Stars, Hemedi Suleiman maarufu kama Morocco. Heri ya mwaka mpya kocha.
Tuko poa, nafikiri tumeanza vizuri, sio? Na kila mtu ana furaha, of course tuko vizuri. Kwa hivyo tumefurahia vizuri mwaka uliopita.
2025 tayari tumeshaianza
Kabisa, na nafikiri itakuwa ni mwaka wenye mafanikio na tumeanza vizuri.
na ina mambo mengi 2025.
Of course, yeah, na of course ni 2025 umekuja vizuri kama ambavyo umesema. Kwa hiyo na mambo mengi tutaadapt na tutajaribu kuyafanyia kazi.
Mimi nauita mwaka wako kwa sababu nakumbuka 2024 wakati tunazungumza kwenye kipindi nikasema kwamba Morocco umeipeleka timu Morocco 2025 na hii ndio ile 2025 sasa.
Tunaendeleza pale ambapo tumemalizia, nafikiri ndio kitu cha msingi, sio? Tumemalizia vizuri 2024, 25 imekuja, mwaka wetu, na naamini kwamba utakuwa ni mwaka mzuri kwetu. Inshallah.
Na mwaka umeanza, tumepewa zawadi mashindano makubwa ya wasichana chini ya miaka 17. Sisi tumeanza kuwa wenyeji wa mashindano hayo makubwa. Timu za Tanzania zimecheza fainali, lakini timu ya Tanzania ya JKT Queens imeweza kuchukua ubingwa huo. Ulifuatilia mashindano haya
Ilikuwa finali ilikuwa hapo live pale, nafikiri ilikuwa ni kama ambavyo umesema mwanzo, ni mwaka wetu na ni mwaka mzuri, umeanza vizuri. Moja ya kitu ambacho tumeanza ni kuhakikisha kwamba tumekuwa na mashindano haya, amekuwa kama wenyeji, na bahati nzuri timu zetu zote mbili zimefika finali. Ilikuwa ni JKT Queens na Under 17. Kwa hivyo ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kuona kwamba na nafikiri tuna progress kwenye mpira wa wanawake.
ya TDS?
Tunajitahidi kujiproud kwa hilo, sio?
Naam, Gift Tournament 2025 imeshakamilika. Nilikupitisha kidogo hapo kwa sababu wewe ni kocha na mashindano makubwa yamefanyika kwetu. Bila shaka ilikuwa ni wakati mzuri pia kupata maneno yako kwa mashindano hayo. Lakini turudi kwenye jambo la Taifa Stars sasa. CHAN 2024 ambayo inachezwa mwaka huu ambayo sasa imesogea mwezi Agosti. Draw tayari imekwisha fanyika. Wapinzani wako tayari umekwisha wajua katika kundi kwamba Tanzania iko na kina nane. Burkina Faso ni mmoja wapo. Lakini pia vile vile ndani ya kundi letu tunaye Madagascar, tunaye Mauritania na vile vile tunaye Central Africa.
Central Africa. Central Africa.
Kundi hili baada ya draw unalitazamaje?
Mimi nafikiri ni kitu kizuri kuona tuko katika kundi la aina gani na tuna kama miezi 6-7 kujiandaa kwenye kuhakikisha kwamba tunaenda kucheza vizuri ya mashindano. Lakini mimi na timu zote zilizoingia katika finali that stage nafikiri ni timu nzuri. Sijaliona kundi jepesi mimi, nafikiri timu imefika pale, ime deserve kuwa pale na inaenda kwenye finali za CHAN. Kwa hivyo kwangu mimi hakujawa na kundi jepesi. Timu ambazo zitakuwa zinajiandaa vizuri, zikiwa na programu nzuri, nafikiri zitafanikiwa. Nimefurahi kuwa katika kundi la aina yetu ambao tupo Burkina Faso, Central Africa,
Madagascar, Mauritania.
Madagascar na Mauritania. Kwa hivyo nafikiri ni swala la kujipanga, na naamini kwamba tukijipanga vizuri tunaweza tukafanya kitu kubwa kuliko ambacho tumefanya kama miaka ya nyuma
Draw uliifuatilia wakati Tanzania ikiingia katika kundi B, ilikuwa ni draw ya aina gani?
kabisa. Ilikuwa ni draw ngumu, wakati nafuatilia pale nafikiri ilikuwa ni jaribu kuangalia, bahati nzuri ilikuwa na wenzangu tunaangalia. Sometimes unaomba nikae na mtu fulani kuliko mtu fulani. Kwa hivyo ni draw nzuri na nafikiri ilikuwa very fair. Kwa hivyo tumechukua kile kilicho kinafanyika pale, na naamini kwamba tuko katika kundi gumu, tunahitaji kufanya kazi ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri.
Umesema kuna wakati draw inachezeshwa unafikiri kwamba usipangwe na huyu, upangwe na huyu na vitu kama hivyo. Kundi A lina timu za Kenya, Morocco, Angola, DR Congo, Zambia. Kundi C lina timu za Uganda, Niger, Guinea na timu mbili ambazo zimebakia ambazo zitaongezwa hapo baada ya kuqualify.
0102.
Yes. Alafu kuna kundi D lina Senegal, Congo, Sudan na Nigeria. Katika hayo makundi kwa maana ya kundi D, kundi C na kundi A, Nani ulikuwa unawaza kwamba anakunyima usingizi wakati draw inafanyika?
Unaweza kukutana na mtu yoyote wakati wowote. Na naamini kwamba kwa sasa tuna timu nzuri ya wachezaji wa ndani. Kwangu mimi nilikuwa tayari kucheza na mtu yoyote ambaye utakuwa kwenye group. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kilikuwa kinaninyima usingizi. Na hata tungekuwa na Morocco, tungekuwa na Egypt, tungekuwa na Tunisia, wherever. Nafikiri tulikuwa tulikuwa tushaanza mikakati ya kuhakikisha kwamba tunataka kufanikiwa katika mashindano haya. Cha kwanza advantage kwamba tunacheza nyumbani ni kitu kizuri, kuhakikisha kwamba tunacheza mbele ya wapenzi wetu, lakini na cha pili ni kuhakikisha kwamba tunataka kuprogress pale ambapo tumefikia kwenye AFCON. Tuna wachezaji wengi ambao wanacheza ndani, wana experience ya kutosha. Kwa hivyo tulikuwa tayari kucheza na mtu yoyote kwa ufupi, to be honest.
Kwenye kundi C ambalo lina mwenyeji Uganda, lina Niger, lina Guinea na wawili ambao watafuzu hatuwajui mpaka sasa. Lakini tunamtoa Uganda, mwenyeji anakuwa Tanzania. Wote washacheza nao. Niger umecheza nao, Guinea umecheza nao na umewapasua.
Tungepita. Wala halina shida, halina shida kama ambavyo makundi mengine. Nafikiri ni kundi ambazo kwanza ni makundi ambayo ni timu ambayo tunacheza nazo all the time nafikiri. Hakuna timu ambayo hatujawahi kucheza nayo hapo. Kwa hivyo hata tungekuwa katika kundi hilo, naamini kwamba ni swala kujipanga na kujiandaa vizuri. Tulikuwa na program nzuri, tukijiandaa vizuri kama nation, mimi nafikiri tuna mission yetu, to be honest, this time tulikuwa tunatarajia kwamba tufike mbali zaidi kuliko mashindano mengine yote yaliyofanyika. Na bado dreams zetu, ndoto zetu zipo katika mpaka sasa zipo katika alert hiyo manake.
Wachezaji wengi wa Taifa Stars ambao huwa unawaita kwenye kikosi, wengi wanacheza ligi ya ndani. Ukiangalia ambao wanacheza ligi ya nje huwa mara nyingi wanakuwa 3, 4 mpaka 5. Hii inaweza ikawa faida kwa Tanzania kwenye CHAN.
Mimi nafikiri tuna advantage hiyo ukilinganisha na kikosi chetu cha sasa. Most of the players naona wana kiwango chao kinakuwa siku baada ya siku, sio? Kwa hivyo kumekuwa na mwendelezo mzuri na naamini kwamba tuna kikosi imara kwa sasa na tunaweza kuchallenge na mtu yoyote, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuna advantage hiyo, tuna kikosi ambacho kina mwendelezo, kinaweza kikacompete vizuri kwenye mashindano ya CHAN. Kwa hivyo ni mashindano ambayo kwangu mimi yatatupa mwelekeo nini tunaenda kufanya kwenye AFCON.
Shindano sasa limesogea mpaka mwezi Agasti. Sehemu ya ufundi lina faida kwa kiasi gani?
Mimi nafikiri kulikuwa kuna faida na hasara zake. Kulikuwa tayari tushajiandaa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda kushiriki haya mashindano. Kwa hivyo program zote ambazo tumejiandaa zitakuwa zitafeli ukilinganisha na mwezi wa 8. Kwa hivyo tunahitaji kukaa tena kuhakikisha kwamba tunakuwa na program nyingine mpya, kumonitor wachezaji, kwa sababu what I believe pengine sasa hivi mchezaji anawezekana yuko katika kiwango kizuri kwa sasa, lakini mwezi wa 8 tuna miezi 6 zaidi huko mpaka 7. Je, ile rhythm itakuwa katika kiwango kile kile? Kwa hivyo moja ya changamoto ambayo ni hiyo, kuhakikisha kwamba consistency, wachezaji ambao wako katika kiwango kizuri sasa hivi wanaendelea mpaka mwezi wa 8 ili tuweze kuwa na kikosi chetu endelevu na bora.
Benchi la ufundi mlijifungia mkawa na kikosi tayari, japokuwa kwamba bado kilikuwa hakija kwenda kwa umma wa Watanzania kuona ni wachezaji gani ambao wangewakilisha kwenye michezo hiyo ama fainali hizo za mataifa bingwa barani Afrika CHAN. Kwa namna ambavyo kikosi kilivyo mpaka kufika mwezi Agasti, unaamini kwamba unaweza ukawa na faida zaidi pengine ya kuokota wengine ambao wakawa wamechomoza wakati ligi inaendelea, na wengine pia unaweza ukawadondosha?
Ndo kama ambavyo nimesema mwanzo, tulikuwa na program ambayo tayari tushaisubmit na baadhi ya tulikuwa tayari tusha select kikosi, ilikuwa bado kukitangaza tu. Kwa hivyo tukichukulia kutoka sasa mpaka kuna mambo mengi hapa katikati yatapita, sio? Kwa hivyo tunahitaji kuwa na program nyingine, na naamini kwamba pengine katika muda huo kuna wachezaji ambao unajua miezi 6 mingi kwenye mpira, sio? Kuna wachezaji ambao naamini kwamba wanaweza ka upcoming wakaja wengine, na wengine kama watalegea performance yao itashuka. Kwa hivyo ni mchakato kiasi fulani. Mimi naamini kwamba acha tusubiri, bado tuna kazi ya kufanya, tuna muda huu.
Muhimu kutafuta kikosi ambacho kikaenda compete, na naamini kwamba kwa Tanzania, kwa ligi yetu ilivyo sasa hivi tuna nafasi hiyo, sio? Kwa hivyo acha tuangalie nini kitafuata. Nafikiri tutakuja na program nyingine mpya na itakuwa nzuri.
Kwa kalenda ya ligi maanake ni kwamba ligi kuu ya NBC, lakini pia ligi nyinginezo kwa maana ya ligi ya NBC Championship, vile vile First League, maanake mpaka kufikia mwezi Juni mwanzoni zitakuwa zimekamilika, lakini CRDB Bank Federation Cup nayo pia vile vile mwezi Juni itakuwa imekamilika. Fainali za CHAN ni mwezi Agasti. Tutarajie kwamba timu inaweza kuingia kambini mapema.
Nafikiri bado patakuwa na, nafikiri kuna changamoto moja ambayo itatokezea. Nafikiri mwezi wa 8 ligi inamalizika, lakini wachezaji timu nyingi zitakuwa ziko kwenye pre-season. Sijajua tarehe ngapi exactly ya mashindano yanaanza, lakini wachezaji wakitoka kwenye pre-season kuna changamoto aina yake, sio? Kwa hivyo ndio maana nimesema tutakuja na program maalum, lakini nafikiri tutapata muda wa mzuri wa kuhakikisha kwamba tunakaa kempu kujaribu kuhakikisha wachezaji wanakuwa katika level nzuri, na naamini kwamba tuna muda sahihi na muda sahihi tutaangalia pale ambapo itafika, sio?
Ingekuwa ni chaguo lako CHAN kuchezwa Februari ama ilivyosogea mbele Agasti, ungechagua kipi?
Mimi nafikiri ilikuwa wakati sahihi kwangu mimi pale inapomaliza ligi tu pale, nafikiri ilikuwa wakati sahihi kwa sababu unapata wachezaji fresh ambao wanatoka kwenye ligi, wana match fitness, mentality, wako vizuri. Lakini kuingia mwezi wa 8 maana tunatoka kwenye pre-season, wanakuja wengine labda tunaweza kuanza mechi moja mbili. Kuna changamoto fulani nafikiri tunaweza tukazikuta hapo kwa mujibu wa wachezaji wetu sisi.
Kwa sababu wachezaji wanarudi wanapumzika.
Kwa sababu wametoka kwenye rest, wanatoka kwenye mapumziko, wanakuja na timu hazikubali kwenye pre-season, na pre-season iko very sensitive manake. Kwa hivyo inawezekana kuna stiff fulani ya aina ya wachezaji unaweza ukakutana nayo, sio? Kwa hivyo ndio maana nimesema tutakuja na program nyingine mpya, sio?
Umekaa na benchi la ufundi baada ya draw kufanyika, na kipi ambacho mmekitazama?
Of course tumekaa na tunaendelea kukaa kwa sababu baada ya draw imebidi kazi sasa imeanza sasa. Imeanza kazi kwa sababu tunajua tunaenda kukutana na mtu aina gani. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kuanza kufollow up vile ambavyo opponent wetu wanacheza na nini na nini. Kuna vitu vingi vya kuviangalia, sio? Na at the same time kuangalia timu yetu, wachezaji wetu wana consistency vipi. Kwa hivyo tunakaa na technical bench, tunaendelea kukaa na hatuna muda wa kupumzika kusema ukweli. Kila siku inabidi uangalie zile timu ambazo unakuja kukutana nazo ili tuweze kuhakikisha kwamba tunapokutana nao tunajua tunakutana na mtu aina gani.
Technical bench, hakuna muda wa kupumzika, ndivyo anavyosema kocha wa Taifa Stars Hemedi Suleiman maarufu kama Morocco. Tuko naye hapa leo kwenye TFF TV, tunazungumza naye masuala ambayo yanahusu timu ya taifa, lakini mpira wa miguu Tanzania baada ya draw ya CHAN pamoja na mikakati iko namna gani. Usiende mbali, bado tuko hapa. Tumerejea tena. Hii ni TFF TV, tupo na kocha wa Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco. Tukitazama Taifa Stars, lakini tukitazama CHAN pamoja na mambo mengine ambayo yanayohusu Taifa Stars ambayo pia yanakabiliwa na mashindano mengine. Wakati ambako CHAN sasa imesogea mpaka mwezi Agosti, maana yake ni kwamba Taifa Stars ina michezo mingine sasa kufuzu kombe la dunia mwezi wa tatu hapo kuna michezo miwili.
Yes.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba CHAN sasa unaiweka kando kidogo na tazama mwezi Machi.
Of course, yeah, naamini kwamba tuna qualify World Cup. Nafikiri tutakuwa na mechi mbili za back to back. Itacheza tarehe 14 na Congo, Brazzaville, Tanzania, and then tutaenda kucheza na Morocco, Marrakesh nafikiri kama. Kwa hivyo ni ndio maana amesema hakuna kulala. Tunaona kwenye mpira sio siku nyingi, sio. Kwa hivyo imekuwa jambo la heri kwamba bado tuna nafasi, na naamini kwamba Hakuna kulala, ndio maana tunaendelea kujipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya vizuri katika hizi mechi zetu mbili zinazofuata. Kwa hivyo mpira unaendelea.
Kwenye kombe la dunia unaiona nafasi iko namna gani ya kusogea kwenye hatua za juu?
Bado tuna nafasi ukilinganisha na group letu lilivyo. Nafikiri tumeanza vizuri, bado tunaendelea, tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunapambana pale ambapo pamebakia. Tuna crucial mechi nafikiri. Hakuna mechi rahisi. Tunaendelea kujipanga na naamini kwamba kama ambavyo nimesema mwanzo, bado tuna timu nzuri kwa sasa. Inaweza compete na kucheza na mtu yoyote. Nafikiri tutakuwa na muda mzuri zaidi kutenganisha muda ambao tumepumzika tangu tumemaliza mechi na Guinea au qualify ya CHAN. Tuna kikosi kizuri na naamini tutaenda compete hizi mechi. Tunataka kushinda hizi mechi zetu mbili ili kujiwekea katika mazingira mazuri inayofuata.
Tarajie kikosi kitabeba wachezaji wengi wa ndani kwa ajili ya kuitazama CHAN.
Sisi hatuna shida sana na kikosi chetu kwa sababu nafikiri 85% ni wachezaji ambao wanacheza ndani na wana moja ya advantage ambayo tunao kwamba most of the player wanacheza hizi mechi za kimataifa hizi, kama wachezaji ambao wanacheza Yanga, Simba, Azam na wengine wengine. Kwa hivyo hatujawa na leakage kubwa, lakini tutapata nguvu na wachezaji ambao kwenye hizi qualify world na wachezaji ambao wanacheza nje. Yeah, kwa hivyo tuna mchanganyiko mzuri kwa sasa nafikiri, sio? Nafikiri tuko vizuri.
Watanzania wanaiangalia CHAN kwa mapana yake, lakini wanaangalia pia mechi za kufuzu kombe la dunia kama ambavyo tayari tulianza michezo ambayo imepita hapa. Nini ambacho unaweza ukawaambia muda huu ambako wanakutazama?
Kwanza tunahitaji kupigana binafsi sisi kama sisi, sio? Tunahitaji kuhakikisha kwamba tunapigana zaidi hii kuhakikisha kwamba tunakuwa vizuri katika mashindano ya qualify World Cup. Bado tuna nafasi katika grupu letu, hatuko sehemu mbaya. Lakini cha pili ni kuhakikisha kwamba Watanzania waendelee kutusapoti kama ambavyo wamefanya muda wote, wanatusapoti, tunapambana kwa ajili yao na nafikiri ni kitu cha msingi sasa kuona tunakuwa wamoja kuhakikisha kwamba misheni yetu inatimia, sio? Kwa hivyo niwaombe waendelee kutusapoti, sisi tunapambana na naamini inshallah tutafanikiwa.
Sawa, tukiwa tunaelekea ukingoni, nataka nikutoe kidogo nikurudishe kwenye kumbukumbu fulani ya 2024, wakati huu tuko 2025. Ukitazama picha hii hapa,
Ndio.
hili shati unalikumbuka?
Shati nalikumbuka, na hilo shati bwana wanangu amelichukua. Nafikiri Nova amelichukua hilo shati, yeye na Samatta, sio? Akasema hili shati bwana tunaliweka kwa ajili ya mashindano ya finali za AFCON. Kwa hivyo
Nani hasa yuko na hili shati?
nafikiri Nova atakuwa nalo hilo shati hilo. Yeye ndo alilichukua last time, akaniambia hili mimi nalichukua na nilimwona analivaa, sio? Kwa hivyo nafikiri ni kumbukumbu tosha kwake, sio? Na Captain Samatta aliniambia bwana ili shati sio tunaliweka bwana, lina kumbukumbu ya aina yake, sio? Sasa sijui wenyewe wamefikiria nini, lakini nimerelease kwa wao, sio?
Wewe kwa namna ambavyo ilivyo, vijana wako ambao mmepambana pamoja, wanapokuwa na kitu kama hicho kwamba kuona kwamba bana hili shati lina umuhimu wake, wewe kwako umelichukua kwa namna gani?
Nafikiri kitu kizuri kwa sababu ni nafikiri imejenga kama ni sawa sawa na mtu kubadilisha fulana na mchezaji na mchezaji, sio? Kwa hivyo kuna is the same, umebadilisha fulana, nafikiri ni kitu kizuri kwao. Nafikiri sijui wamekuwa na furaha aina gani, lakini nafikiri ni historia kwa wao, labda wamechukua wameenda kuweka as the same. Mimi naweza nikachukua mpira nikatia saini ya kila mchezaji katika grupu yetu ile ambayo tulishinda, ikawa historia kwamba wachezaji hawa walisababisha Tanzania ku qualify AFCON 2025. Kwa hivyo ni kitu kizuri na faraja kwamba wanapenda hicho kitu, sio? Kwa hivyo ni historia nzuri kwao, sio?
Kila ukivaa shati hili timu ilikuwa inapata matokeo. Kuna siri gani kwenye shati?
Unajua hao ni masuala mengi, sio? Watu wanauliza, "Ah, bwana, mbona ukivaa shati nyeupe unakuwa ufunga watu unakuwa na confidence na nini?" Mimi navaa nguo nyeupe, napenda kuvaa nguo nyeupe all the time. Hata katika matembezi yangu ya kawaida utanikuta muda mwingi napenda kuvaa nguo nyeupe, sio kwa sababu napenda, sio. Kwa hivyo hakuna kitu chengine chochote, sio, na ile appearance na kila kitu. Kwa hivyo niko hivyo, sio.
Inawezekana kwa shati la bahati hili.
Ziko mechi ambazo sijavaa lakini pia tumeshinda. Tumecheza na Guinea kwao, sikuvaa shati nyeupe lakini tulishinda. Tulicheza Mwanawaswa na sikuvaa nguo nyeupe lakini tulipata matokeo, sio. Kwa hivyo nafikiri kawaida tu kwangu mimi, sio kawaida, na nitaendelea kuvaa shati jeupe.
Kocha anasema ataendelea kuvaa shati jeupe ambalo lilipeleka timu ya taifa, Taifa Stars Morocco kwenye AFCON ya 2025 na kwa mara ya kwanza mzawa akiwa ameipeleka Tanzania kwenye AFCON, licha kwamba alikuwepo kwenye AFCON nyingine zilizopita, lakini alikuwa kama kocha msaidizi, lakini ya 2025 yeye akiwa ndo kinara akiongoza kikosi ameweza kuifanikisha timu hiyo kukata tiketi ya kucheza AFCON ya mwaka huu 2025. Coach, kwa kumalizia kwa uchache sana, ligi kuu ya NBC ndio inaelekea sasa kwenda kwenye upande wa mwishoni, lakini pia ligi nyingine kwa maana NBC Championship, lakini pia na First League. Neno lako kidogo kwa ligi hizi.
Nafikiri ligi inaendelea tena, nafikiri mwezi unaofuata, si ndio? Nafikiri imekuwa ligi nzuri. Nafikiri tume improve kiasi fulani ukilinganisha Yanga na Simba walipocheza mechi zao za Champion League, wameonyesha kitu kikubwa. Wameweza kufanya battle na zile ligi na nchi ambazo zinaonekana ligi zao ziko kubwa zaidi. Kwa hivyo mimi naona tunapiga hatua sana, sio? Tunapiga hatua kiasi fulani, na imekuwa timu za nje sasa hivi zinaogopa kuja kucheza na timu zetu sisi katika uwanja wa nyumbani. Kwa hivyo hiyo ni dalili kwamba ligi yetu iko juu na naamini kwamba kwa muda sio mrefu tunaweza ile category ya ligi yetu kuwa bora inaweza ikaongezeka. Na naamini kwamba pia vile vile wachezaji wengi wa kigeni wanataka kuja kucheza ligi ya Tanzania. Hiyo inamaanisha kwamba tuna ligi bora, sio kwa sasa. Sio. Kwa hivyo niwapongeze TFF, niwapongeze bodi ya ligi kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na ligi bora, na naamini kwamba wanafanya kazi nzuri.
Kocha, mimi nikushukuru. Bado tunayo nafasi kwenye TFF TV. Tutakuwa tunapata nafasi ya kuja kupiga story katika vitu mbalimbali ambavyo zinazihusu timu za taifa na mpira wa miguu kiujumla.
Asante sana muda wote. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyo ni kocha wa Taifa Stars Hemedi Suleiman maarufu kama Morocco. Tumezungumza naye mengi sana, draw ya CHAN, lakini pia vile vile maandalizi kusogea mbele, alkadhalika Taifa Stars katika kombe la dunia michezo ya kufuzu, lakini mpira kiujumla, kwa maana mpira wa miguu kwenye ligi yetu, lakini pia amegusia katika upande wa mashindano ya wasichana chini ya miaka 17 ya Gift 2025. Basi tulikuwa na wakati mzuri sana katika TFF TV. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Asante. Tunaweza kufuatana pia kwenye mitandao ya kijamii, unaweza kunipata huko kwa jina hilo hilo. Mtayarishaji wa kipindi hiki ni Innocent Okama ambaye ameshiriki naye kwa karibu, na unaweza kumfuata kwenye mitandao ya kijamii. Lakini shukrani za dhati kabisa kwa wote ambao wameshiriki kuhakikisha kwamba unapata madini haya kupitia TFF TV. Tanfootball ndio mitandao ya kijamii kwa TFF, ambako pia unaweza kufuatilia huko na unaweza kujifunza mengi, lakini pia unaweza kupata taarifa nyingine mbalimbali. Asante.